Jamaa, kwani imani ndo inatuponza. Ah, usaliti. Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka mda.
Vipi?
Shafi boss.
Ndo naamka au?
Shamani shana tajiri.
Nimefika kazini sijakukuta na sasa hivi ni saa 7. Kulikoni?
Jana wakati natoka kazini nilipita sehemu moya kwa rafiki yangu kule juu. Venye nikachelewa sana kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani ilikuwa mishale ya saa 6 usiku. Venye nilipofika hata kuoga sikuoga, nikafika nikarara tu tajiri. Venye nilipofika kurara ndo nakurupuka saa hizi nawaza nitafanyaje tajiri.
Wewe unajua sasa hivi saa ngapi?
Si mwenyewe sina tajiri, sijui saa 4, sijui saa 3.
Unaona bora usingizi kuliko kazi ama? Nikwambie kitu kimoja. Wahi kazini. Mimi natoka kidogo. Kwa hiyo sitafika kazini leo. Sawa?
Haina shida tajiri.
Jitahidi basi, sawa?
Haina shida tajiri.
Ushakuwa mlevi wewe. Baadaye.
Hivyo ni vitu vya kuacha tajiri.
Basi sawa, baadaye.
Sawa.
Mimi naondoka hivi.
Sawa bwana.
Mapenzi ni tawi ambalo
Wewe kijana hujambo?
Shijambo.
Bosi wako yuko wapi?
Bosi venye alikuya nyumbani akaja kuniamsha, maana nilikuwa nimechelewa, akatomboka kwa leo yeye hatakuya kazini. Anajishikia vibaya sana.
Na kitanda changu si ndio hiki hapo?
Kitanda yako ndo hiyo hii, ndo hiyo.
Kwa hiyo toka huo muda wote bado hakijaisha. Na hela nishampa yote bosi wako. Bosi wako ananitaka nini mimi?
Dada yangu nishie mulongo. Venye wewe na bosi yangu sijui venye mnayotakana, lakini
Sitaki maneno mengi. Aya, nipeleke kwake. Nachotaka unipeleke kwake.
Sasa vipi kuhusu mazingira yangu ya kazi na ya shaje?
Mimi haya hayanihusu, kwani kipindi mnapokea hela yangu.
Ni kweli.
Mazingira nini? Hebu twende bwana, mimi usije mimi ukanichanganya. Twende.
Dada, basi shughuli nipakie vitu yangu kwenye ufunda ngine.
Fanya haraka.
Sawa, ngoja niweke vifaa.
Ndio fanya haraka.
Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wote likikauka, ama linaweza chomwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatupoza haswa. Yeah. Usaliti wa mapenzi, yeah. Usaliti kwa rafiki enda. Usaliti.
Njoo tatizo hapa Tanzania hapa napenda sana malwa. Muko mtu mnapenda sana kulewa bila sababu. Muko na matatizo gani pa Tanzania? Ye.
Hebu naomba tumsaidie kwanza.
Weye dada we. Heshimu kazi yangu nyo niweka mjini.
Nimetoka kule nilikotoka na kuja kutafuta kibarua. Usije ukanimwagia ugali yangu.
Hapana kaka, si unaona mtu ana hali mbaya, tumsaidie kwanza.
Kwa hilo dada yangu siko tayari. Venyewe namjua mimi bosi yangu ofisini nimeacha nani? Nimeacha vitu ya gharama kule, mtu alewa na makuta yake, mimi nikute nasumbuka kwa ajili yake. Siko tayari dada.
Kwa hiyo unaniacha hivi?
Safari yako ndio imeishia hapa au tunaelekea kwa bosi?
Hamna kaka, nakuomba tu tumsaidie kwanza.
Siko tayari.
Aya, sawa. Ila mwambie bosi wako nakuja huko huko. Kaka, hebu nyenyuka. Nyenyuka twende mwanangu.
Hebu niache kwanza. Hebu niache kwanza, niache.
Nyenyuka, cheki kilivyo kibishi. Nyenyuka. Kama kaka.
Mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda. Usaliti, usaliti, yeah. Usaliti unauma haswa kama ukiwa kwako. Usaliti.
Ehe. Na wewe tena huku. Toka asubuhi si saa 6 si saa 7. Haujaenda kazini?
Bosi, venye unaiona hii mguu yangu, hii mguu yangu iko inatia kwako.
Kufanyeje?
Bosi, kazini kwangu mie, kazini kwangu kule. Kazini kwangu venye kuna kazi.
Kimetokea nini?
Venye amekuja mwanamke hivi mmoya, yuko mrefu mrefu hivi. Ameshevu sijui funk sijui vini wa Tanzania ndo mnajua pameshevu nini.
Alikuwa anataka nini?
Kafika pale katomboka kuhusu kwamba alimaliza alikupa makuta yote ya kitanda. Anakuta kazi yake haijaisha. Alikuwa amejia kitanda yake.
Na baada ya hapo yuko wapi yeye? Mbona zinakuwa alafu simuoni sasa hivi?
Nilikuwa nakuya naye akakutana na mlevi hapo hapo hivi sijui kwa nani pale. Kakutana na mtu amekunywa malo akaniambia kwamba tumsaidie. Nikasema mimi huko siendi dada yangu kwa sababu naheshimu ugali yangu.
Kwa hiyo sasa ulivyoona anasaidia, sasa ungerudi kazini. Sasa umekuja kufanya nini huku?
Ni hapo tu hivi juu nikaona bora nifike kwanza kwako nikupe taarifa, kazini nitarudi tu.
Basi rudi kazini. Usipende kuzurura. Huyo achana naye. Utamalizana naye mimi mwenyewe, sawa? Fanya kazi. Kama umeshindwa kufanya kazi useme, maana utulii kazini.
Shawa bosi.
La sivyo utaacha kazi.
Usinirudishe nyumbani Kongo, mimi ndo najua penye nimetoka huko nimeacha nini tajiri. Nakuomba baba yangu.
Naomba uende kazini. Mimi naenda nyumbani mara moja. Sawa?
Shawa bosi.
Utulie kazini sasa. Sio unazurura tu. Haya, tangulia twende.
Mesahau yote tuliyopitia, hawe ama ndo shetani kakupitia again. Wela ya basi natosha, darling, moyo ushaumia. Yeah. Usaliti wa mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda, usaliti, usaliti, usaliti unauma kama ukiwa kwako. Usaliti kwa mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda, usaliti.
Kwani wewe nani?
Wewe kwako ni wapi?
Maana nimekukuta huko pale umelala ueleweki, ujulikani tu.
We, mimi kwangu hapa hapa hapa. Hapa ndo kwangu hapa.
Una uhakika hapa ndo kwako?
Hapa kwangu mimi, kwangu hapa. Kwani wewe nani?
Weka utulie, pombe kisha kuisha kichwani, utaondoka uende kwako. Maana siwezi kukuruhusu uondoke sasa hivi.
Mimi ndo kwangu hapa nipo.
Weka pombe kisha kuisha, utaenda nyumbani kwako. Sasa hivi uwezi ukaondoka, maana kuna magari huko barabarani, kuna mapikipiki. So siwezi kukuruhusu ukaondoka sasa hivi.
Mimi nipo mpaka kesho. Nipo tu hapa.
Linaweza telemka mda wote likikauka, linaweza chomwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza. Usaliti wa mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda, usaliti, usaliti, usaliti unamaswa kama ukiwa kwako. Kwani umesahau yote tuliyopitia?
Ah, samahani dada.
Bila samani kaka.
Habari yako dada?
Salama kaka, kwema?
Kwema za hapa nyumbani?
Nzuri tu, habari za huko?
Nzuri kabisa. Ah, samahani dada yangu, nilikuwa namuulizia mtu mmoja anaitwa Diana.
Karibu.
Ndio.
Ni nani yako kaka?
Ah, ni mtu wangu wa karibu.
Mtu wako wa karibu kivipi yani?
Yeah. Ah, labda nikuweke wazi, ni mpenzi wangu. Yeah.
Hapana kaka, simfahamu. Labda ulizia mtaa wa pili.
Okay, haya nashukuru.
Kwa rafiki anda, usaliti, usaliti, usaliti.
Kaka, samahani. Kwani kwako ni wapi au unaishi wapi? Maana nimekukuta njiani, yani I say, ulikuwa na hali mbaya sana. Umelewa, umelala barabarani. Nikaamua kwanza nikupe msaada wa kuweza kukuleta hapa kwangu uweze kupumzika, ili kusudi pombe zikikuisha unieleze ni nini hasa kinachofanya mpaka unakuwa na hii hali ya kulewa kiasi hiki kakaangu.
Kwanza kabisa ni kushukuru dadangu kwa msaada wako ulionipa. Mimi sina cha kukulipa isipokuwa Mungu ndo anaweza akakulipa, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kila jambo. Pili, mimi siishi mbali sana na hapa kwako, kama mitaa mitatu minne tu hapo ndo nakoishi. Mimi ni mgeni huku, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja Mwanza katika hali ya kutafuta, lakini katika maisha ya Mwanza, Diana,
Diana. Huyo Diana ni nani yako? Maana unamtamka Diana. Unaweza ukanifafanulia kidogo nikaelewa huyo Diana ni nani yako?
naweza nikakufafanulia Diana ni nani yangu.
Diana ni mtu ambaye niliyomtegemea sana. Nimetoka Dar es Salaam kuja Mwanza, sikuwa na ndugu wala rafiki. Nikakutana na Diana. Diana ni mchumba wangu ambaye nilitumaini kuwa yeye ndio atakuwa wakufa na kuzikana, mimi na Diana. Na katika kupambana kwangu kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, baada ya kukutana na Diana nikakutana na mtu mwingine anaitwa Nei. Tukatengeneza urafiki, tukaaminiana kama ndugu, mimi na Nei. Alinikaribisha katika ofisi yake kwa ajili ya kutafuta riziki, ila sikuona umuhimu wa kuwa kwenye ofisi yake. Nikaamua kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Nilikuwa nimepanga kwenda Geita migodini, lakini kwa muda mfupi nikapata taarifa kwamba Nei ananisaliti na Diana.
Pole sana kakaangu kwa hayo yote yalokukuta, ila kitu ambacho naomba kukushauri au kukusisitizia, hebu acha mawazo sana kichwani, maana unakunywa pombe yani unapitiliza kiasi, unajikuta yani unakuwa sehemu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kuacha pombe.
Mimi niseme nakushukuru tu dadangu. Nikushukuru kwa msaada wako, lakini Mungu yeye ndo anajua nini atakachokulipa. Naomba uniruhusu niende.
Haina shida, unaweza ukaondoka.
Sawa. Nashukuru, asante.
Usaliti, usaliti, usaliti unauma kama ukiwa kwako. Usaliti kwa mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda usaliti, usaliti, usaliti unauma kama ukiwa kwako. Yeah. Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wote likikauka, linaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza haswa. Yeah. Usaliti wa mapenzi ya usaliti kwa rafiki anda usaliti, usaliti, usaliti unauma kama ukiwa kwako.
Hivi kweli mapenzi yanaweza kusababisha ukapoteza mwelekeo wa maisha? Sisi wanawake tuna moyo gani? Unadiriki kumwacha mchumba wako na kutoka na rafiki yake? Maskini kaka wa watu, ona anavyopata shida. Ama kweli wenye mapenzi ya dhati ndio wanaoteseka katika mapenzi.
Kwani umesahau Yote tuliyopitia. Homa ndo shetani kakupitia.